Leo kuna kitu kimoja nataka nizungumze, lakini sio official sana. Mi kwanza nawapa big up sana Simba, kwa sababu Simba wapo kimataifa na wanafanya vizuri, lakini mimi wananiboa, kuna mchezaji mmoja sijui lile Ateba lile, yeye vipi shehe, lakini Simba iko very clear. Lakini mimi nataka nizungumze kitu kimoja mabwana, hii sio kawaida yangu. Mimi kusema kweli, Simba ni ya kwangu. Najua watu wengi viongozi wa Yanga, wananchi watanitafuta, wengine na mapanga na nini na majembe. No fair. Lakini inabidi nibidi kwa sababu hii ni timu yangu. Mimi bwana sikufichi. Mimi baba tu ndo kanizalimisha chukua ile mzigo. Nachukua mzigo vipi? Mimi nimechukua mzigo kweli, lakini mapenzi yangu yote yako Simba shehe. Lakini kusema kweli ili Ateba ili hii haina ili tuliti wana Simba vipi? Maana yeye kama inakuwa mchezaji mmoja wa Yanga kipindi kile muda kidogo, jitu linapiga chuma sijui ni moringa lile. Asa sio kweli bwana. Au mtangazaji wanasema nilikuwa kule Posta, watu wananiuliza maswali mbalimbali. Je, Haji we kwani Simba unaiongelea vipi? Nikasema nitaiongelea. Sasa leo ndo naiongelea leo. Simba ni very big shehe. Lakini swala lingine umeniuliza kuhusu Yanga. Yanga shehe, mimi natafuta ugali. Maana ugali huu unatafuta. Mimi kwa siku moja nipo Jangwani pale. Sio Jangwani Sebizi bichi kule a. Jangwani wane mimaji kidondoka huku kutoka kule Msimbazi, kutoka Posta mingine nakimbilia huku nakimbilia Jangwani. Sasa pale pale mimi nilikuwa na new model hali ya mazi kaja V8 tatu pale. Shekhe, hizi hela bana wewe achana nazo. Sasa hizi V8 tatu mtu aloshuka mle, nikijiangalia mimi na gari yangu new model, lakini zile vyuma shekhe si mchezo. We shekhe, V8 tatu. Mabwana wameshuka na mablufix matatu kama Waarabu wale bwana. Mimi nikachanganyikiwa, baadaye namuona mtu wa GSM. Maana namuona GSM mwenyewe vipi? Wananibonyeza wakanigia moja na alifungua shekhe milioni 40. Wanaambia hiyo kanywe chai kule Kariakoo. Chai milioni 40 shekhe. Kasema hata mambo ya kusaini Yanga. Kwa nikasaini. Kwa hiyo haina shida bwana. Kwa hiyo siku nyingine tutakuniuliza maswali niulize, lakini kwa leo tuishie hapa kwamba Simba ni kubwa sana kimataifa, inafanya vizuri, lakini iliateba ili bwana sio kweli bwana. Clear. Lakini nataka nizungumze kitu kimoja mabwana, hii sio kawaida yangu. Mimi kusema kweli, Simba ni ya kwangu. Najua watu wengi viongozi wa Yanga, wananchi watanitafuta, wengine na mapanga na nini na majembe. No fair. Lakini inabidi nibidi kwa sababu hii ni timu yangu. Mimi bwana sikufichi. Mimi baba tu ndo kanizalimisha chukua ile mzigo. Nachukua mzigo vipi? Mimi nimechukua mzigo kweli, lakini mapenzi yangu yote yako Simba shehe. Lakini kusema kweli ili Ateba ili hii haina ili tuliti wana Simba vipi? Maana yeye kama inakuwa mchezaji mmoja wa Yanga kipindi kile muda kidogo, jitu linapiga chuma sijui ni moringa lile. Asa sio kweli bwana. Au mtangazaji wanasema nilikuwa kule Posta, watu wananiuliza maswali mbalimbali. Je, Haji we kwani Simba unaiongelea vipi? Nikasema nitaiongelea. Sasa leo ndo naiongelea leo. Simba ni very big shehe. Lakini swala lingine umeniuliza kuhusu Yanga. Yanga shehe, mimi natafuta ugali. Maana ugali huu unatafuta. Mimi kwa siku moja nipo Jangwani pale. Sio Jangwani Sebizi bichi kule a. Jangwani wane mimaji kidondoka huku kutoka kule Msimbazi, kutoka Posta mingine nakimbilia huku nakimbilia Jangwani. Sasa pale pale mimi nilikuwa na new model hali ya mazi kaja V8 tatu pale. Shekhe, hizi hela bana wewe achana nazo. Sasa hizi V8 tatu mtu aloshuka mle, Nikijiangalia mimi na gari yangu new model, lakini ile zile vyuma shehe si mchezo. We shehe, vite tatu. Mabwana wameshuka na mablufix matatu kama Waarabu wale bwana. Mimi nikachanganyikiwa, baadaye namuona mtu wa GSM. Maana namuona GSM mwenyewe vipi? Wananibonyeza wakanigia moja na alifungua shehe milioni 40. Wanaambia hiyo kanywe chai kule Kariakoo. Chai milioni 40 shehe. Kasema hata mambo ya kusaini Yanga. Kwa nikasaini. Kwa hiyo haina shida bwana. Kwa hiyo siku nyingine tutakuniuliza maswali.
Basi wamedhamiria kiubaga unaga kuelekea katika mchezo huo.
Unavyojaribu tu kukitazama kikosi cha Simba Sports Club na kikosi cha Tripoli, unadhani ni kikosi gani kimekuwa bora zaidi kwa michezo ambayo Simba wamejaribu kuicheza, michezo miwili katika ligi kuu na hii michezo ya kirafiki? Unavyokitazama tu kikosi cha Simba, na imani umesha baadhi kuona viklipu vya ama michezo ya Simba ambayo anayoicheza hapa nchini Tanzania, na unavyokitazama kikosi cha Tripoli, unadhani huu mchezo utaenda kuamuliwa katika eneo gani?
Nimefika nchini Libya, nina almost karibia wiki tatu niko hapa kwa ajili ya kufuatilia na kujua hamasa za klabu hii ya Al Ahli Tripoli ambayo inatarajiwa kufanya makubwa katika uwanja huu, na kweli hamasa zimekuwa kubwa kweli kweli kuelekea katika mchezo wao, japo pia hapo juzi walitoka kucheza michuano ya ligi Datola Tlo ambayo nilikuwa nikikisha kuambia ambayo imefanyika na wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Nilipata bahati ya kuzungumza na miongoni mwa wachezaji, lakini pia baadhi pia mashabiki na wenyewe pia wakawa wanazungumza kwamba miongoni mwa timu ambayo zilizoshuka kiwango kwa msimu huu ni dhahiri Al Ahli Tripoli imeshuka kiwango msimu huu, japo imejipanga na kurudisha mashambulizi ya kwake nje na ndani ya uwanja. Ndio maana unaona inatumia nguvu kubwa sana hata katika dirisha kubwa la usajili ambalo limekwisha kufanya, wamekwenda kumchukua mchezaji kutokea taifa la Angola, si mwingine ni la Mlipea Mabululu ambaye amejiunga na kikosi hichi. Lakini pia vile vile taarifa ambazo zilizokuwa nazo pia, mchezaji yule hakumaliza dakika 90 katika mchezo kwa sababu aliumia. Mabululu aliumia ndani ya mchezo wa wiki iliyokwisha. Sasa yote 9-10 bado klabu ya Al Ahli Tripoli hawajatoa taarifa kamili kuhusiana na Mabululu kama anaweza kuiwahi mchezo wa Simba Sports Club ama atakwenda kukutana nao katika mchezo wa marudiano. Lakini yote kwa 9-10 wanaonekana Al Ahli Tripoli hawa ndio mtegemezi wao mkubwa ni huyu striker wa kwao Mabululu. Kama amekwisha kuumia, nadhani huu ndio utakuwa wakati mzuri kwa washambuliaji wa mabeki wa Simba kuto kupata wasiwasi, lakini wanabidi pia wasibeze. Wana mchezaji mwingine anatokea katika taifa la Ghana, Biseo Makeke, ambaye naye mwenyewe pia pengine huenda kocha akamtumia kama mbadala sahihi wa Mabululu, kwa sababu mchezo hapo juzi Mabululu aliumia na alitolewa nje dakika ya 76 ya mchezo. Lakini kumbuka wakati anatolewa nje ndani ya dakika 76 ya mchezo, tayari kikosi cha Al Ahli Tripoli kilikuwa kinaongoza mabao 2-0. Miongoni mwa magoli ambayo yalifungwa na katika mchezo huo, Mabululu pia aliweza kufunga goli kunako dakika ya 39 ya mchezo akiunganisha pasi kutoka kwa winga Grayson Matola ambaye liliweza kupachikwa bao la heda ambalo lilifunga striker huyu Mabululu. Dakika ya 76 Mabululu aliumia akaondolewa na Machela, lakini bado uongozi wa klabu ya soka ya Al Tripoli haukuweza kutoa taarifa yoyote kuhusiana na mchezaji huyo Mabululu, ni kipi haswa ambacho kinachoendelea kutokea kwake.
Umetaja hapo kuhusiana na majeraha ambayo aliyokutana nayo Mabululu. Huu ni usajili mpya na ukumbuke kwamba Simba nao pia walihusishwa kumuhitaji huyo mchezaji Mabululu kutoka hapo nchini Angola. Unadhani ni timu mbili zinaenda kukutana na timu mojawapo ilikuwa inatamani kupata huduma ya Mabululu. Unadhani ukitazama kikosi cha Simba Sports Club, nini ambacho wanatakiwa kukifanya ili kuweza kupata matokeo katika ardhi ya ugenini huko nchini Libya?
Cha kwanza unabidi niwakumbusha kwamba Kwa kikosi cha Simba, Simba sio kama ni timu mbaya, hapana. Simba ni timu nzuri, japo tu muunganiko bado haujakwenda kuwa mzuri kweli kweli. Lakini pia kwa wachezaji mmoja mmoja na wachezaji wa kuamua mchezo hakuna shida, wanaweza kuonekana, wanaweza kuamua. Lakini pia miongoni mwa majina ambayo yanayotajwa katika ardhi ya Libya kuhusiana na wachezaji hatari ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa majina ya kina Joshua Mutale, miongoni mwa majina ya Ateba Christian Leonel Ateba, lakini pia vile vile miongoni mwa majina hatari kweli kweli anatajwa katika taifa la Libya ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, si mwingine ni Debora Fernandez. Wanamtaja vibaya mno, hususan kabisa kuelekea katika mchezo wa ligi kombe ya shirikisho barani Afrika. Lakini kikubwa tunachokifahamu sisi ni utimamu ambao Simba unao, lakini pia backline pia nyingine ya Simba ambayo mashabiki wengi wanaizungumzia huku ni timu ambayo si ya kuibeza, lakini yote 9 10 miongoni mwa majina ambayo yamewekwa kwenye vinywa vingi vya mashabiki wa Al Ahli Tripoli ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba, si mwingine ni Debora Fernandez. Wanamuogopa vibaya mno yeye pamoja na Ateba.
Umezungumzia Debora Fernandez Mavambo. Huu ni usajili mpya kwenye kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba. Amefanya vizuri sana katika michezo miwili ambayo Simba wameenda kucheza. Ukienda kutazama kwenye ile renki ya kafu, Simba ipo katika top 10 pale, lakini Tripoli wao hawapo. Hii inaweza ikamfanya Simba kuwa favorite, kuwa vizuri zaidi kuelekea katika mchezo huo, kwa sababu yeye yupo kwenye top 10 katika vilabu 10 bora barani Afrika.
Sidhani kuwepo kwa miongoni mwa vilabu bora 10 barani Afrika ndio vikufanya uweze kuibeza timu nyingine. Yaani nitakuwa nimetumia vigezo sijajua kwa sababu hata huyo bingwa mwenyewe Al Ahly anapokuwa akienda katika michuano ya kimataifa ni lazima amheshimu mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. So kwa upande wangu mimi sidhani kama hiki kinaweza kuwa kigezo kikubwa eti ukubwa wa Simba kuwapo miongoni mwa vilabu bora 10 barani Afrika waende kuogopewa na Al Ahli Tripoli. Kumbuka huu ni mchezo wa knockout, chochote kinaweza kutokea. Simba anaweza akaja amefika katika taifa hili la Libya anafungwa goli 3, Libya wanakuja huko Tanzania wanazuia, Libya amepita, Simba ametolewa nje. Kwa hiyo hii katika hatua kama hizi nadhani mwenyewe moja kwa moja hata hawa Al Ahli Tripoli wenyewe wameweka nguvu yote kubwa katika mchezo huu ambao watakwenda kuupiga wakiwa nyumbani hapa Libya, Motenave Selaka. Lakini yote kwa 9 10, tunahitaji kuona kikosi kizuri ambacho kitakachokwenda kuipeperusha bendera yetu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika taifa hili la hapa Libya, Al Ahli Tripoli. Lakini watu wengi wanachokizungumza kwamba pengine kama Simba akija kwa kuwadharau timu hii Ahli Tripoli, basi kuna dhahama kubwa itakayokuja kuwakumba katika uwanja wa Genesis Park hapa jijini Libya.
Unavyoutazama huu mchezo kwa jicho la tatu, jicho la kichambuzi zaidi, kati ya wenyeji Al Ahli Tripoli dhidi ya wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba, unautazama kwenye mchezo utakuwa magoli mangapi? Na ukitazama kikosi cha Simba na kikosi cha Tripoli, wewe unaenda kubeti wapi, au nani ambaye unampa asilimia kubwa sana kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa kwanza na mchezo wa pili, yule ambaye atakayeweza kuzichanga karata zake vizuri kwenda katika hatua ya group stage? Nani ambaye wewe unaona kabisa